Tukielekea kaunti ya Nyandarua ni kwamba hofu imetanda katika kijiji cha Githabai katika kaunti hiyo ya Nyandarua baada ya mshukiwa mmoja wa wizi wa mifugo kushambuliwa na kuuawa akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Wakazi hao waliojawa na ghadhabu walimvamia mshukiwa huyo ambaye anadaiwa kuhusika na visa vingi vya wizi katika eneo hilo na kutaka maafisa wa polisi waondolewe katika kituo hicho. Wenyeji wamedai polisi ni wahusika, ila kamanda wa polisi eneo la Kinangop Kusini Peter Nzimbi amekanusha madai hayo.
Wezi wametusumbua sana, tunalalaga nje. Ukisikia tu makelele kidogo unaruka nje, ndio at least ujipe usalama wewe mwenyewe. Sisi tunaomba serikali isikie hii sauti ya watu wa Githabai. Hawa polisi wa hapa Githabai Police Station hatuwataki tena, waondolewe, na ikiwezekana hata basi tuletee askari wengine, wacha sisi wenyewe tujipe usalama.
Tumeibiwa ng'ombe karibu 25 kwa mwezi mmoja, na alafu hakuna mtu ameshikwa. Sasa tumeonelea maaskari waondolewe juu hata tumevuruga huku, watu wamefanya vituko mingi sana juu ya mahasira na tumechoka kulala nje. Sasa tungeomba tuondolewe maaskari na hata hatutaki maaskari wengine, na watu wenye walitajwa bado washughulikiwe, bado warudishe ng'ombe za watu wenye wameibiwa.
Ndio hii wizi ya ng'ombe uweze kuisha, tushirikiane na wananchi. Gari zetu zitazunguka usiku na mchana, na tuweze kupata information kutoka kwa hawa, ndio tuweze kumaliza hiyo wizi ya ng'ombe. Nyingi zikiibwa zinaenda upande wa Naivasha na zingine zinaenda upande wa Kiambu. Zingine wanachinja wanaenda na nyama. Ikifika saa 3, saa 4 ni lazima sote sitoke nje patrol kwa ajili ya hiyo wizi. Na wakiona ng'ombe gari inazunguka kuanzia saa 4, saa 5, saa 6 wanasema hiyo ng'ombe, hiyo gari ndio zinachukua ng'ombe. Of which ni lazima patrol za polisi ziendelee kama kawaida, sababu ni lazima tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi mahali alipo usalama wake umedumishwa.